Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii chaneli yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi uweze kubonyeza neno subscribe katika video hii na uwashe alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara kati ya DODOMA JIJI FC dhidi ya klabu ya Yanga Young Africans umetamatika katika uwanja wa Jamhuri kule mkoani Dodoma, ambapo Young Africans wameibuka na ushindi wa magoli 4-0. Wameibuka na ushindi mnono kwelikweli wa goli 4-0 dhidi ya Walimazabibu DODOMA JIJI katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Na goli la kwanza lilifungwa na Mzize, Clement Mzize mnamo dakika ya 10 aliweza kupiga heda, akapiga kichwa kizuri kabisa kikagonga nguzo na kuingia ndani ya nyavu na kuiandikia klabu Young Africans bao la kwanza. Lakini vile vile Stephane Aziz Ki mnamo dakika 45 dakika ya 4 ya nyongeza akafunga penalty baada ya kufanyiwa madhambi ndani ya boksi, na ndipo akapiga mkwaju wa penalty na kufunga bao la pili na hatimaye timu zikaenda half time. Kwa kipindi cha pili timu zote ziliporudi uwanjani kabumbu mpira uliendelea kupigwa kunako uwanja wa Jamhuri Dodoma, lakini vile vile Stephane Aziz Ki mnamo dakika ya 51 akapeleka tena kilio kwa Walimazabibu DODOMA JIJI kwa kupiga bao la tatu na kuifanya Young Africans kuwa mbele kwa bao 3-0 dhidi ya DODOMA JIJI. Lakini vile vile Max Nzengeli mnamo dakika ya 78 akapiga tena bao la nne, yani akapiga msumari wa moto goli la nne, yani unafungwa bao tatu alafu tena unapigwa tena bao lingine la nne. Mnamo dakika ya 78 Max Nzengeli akaipatia Young Africans bao la nne na kuifanya Young Africans timu ya Yanga kuongoza bao 4-0 dhidi ya Walimazabibu DODOMA JIJI katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma na kuweza kufanikisha kuchukua alama zote tatu pamoja na clean sheet katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma dhidi ya DODOMA JIJI wenyeji wa mchezo huo, ambapo Young Africans tayari wameshajichukulia alama tatu na mabao manne katika mchezo huu. Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi basi uweze kubonyeza neno subscribe katika video hii na uwashe alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, tunakushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipenda Mnyasa Media. Full time DODOMA JIJI 0 Young Africans bao 4. Magoli ya Yanga yamefungwa na Clement Mzize, Stephane Aziz Ki na Max Nzengeli na kujumuisha mabao 4-0 dhidi ya DODOMA JIJI. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.